Pole. Kwenye mkusanyiko wa taarifa zetu, familia kadhaa Mombasa zinaomboleza vifo vya vijana watatu wanaodaiwa kuuawa na polisi, huku watu wawili wakipoteza maisha yao kwenye makabiliano ya mpakani kaunti ya Narok.
Hali ya wasiwasi imeendelea kushuhudiwa kwenye mpaka wa kaunti ndogo za Narok Kaskazini na Narok Kusini baada ya vifo vya watu wawili kutokana na mapigano.
Wakitaka kuchoma manyumba, tulikuwa tunajaribu kuzuia. Sasa ndipo wakaweza kutupata na wakatudunga mshale.
Na kuna askari, unakuta askari anastua vijana alafu anasukuma mahali wale wengine, I mean the other party wako.
Takriban nyumba 20 pia ziliteketezwa na zaidi ya watu 10 wakiuguza majeraha. Wengi walioathirika ni wakazi wa vijiji kama Nkareta, Malelo na Olmegenyo karibu na mpaka wa msitu wa Masai Mau. Washikadau kwenye shamba la Samuru Gituto eneo la Thika wanataka serikali kuingilia kati mzozo unaohusiana na ulaghai wa ardhi.
Tupewe shamba kama vile ilikuwa, sio mabwenyenye kuja kufiringa hapa na kufanya mambo ambayo hayajulikani.
Wanadai wasimamizi wa zamani waliuza vipande hivyo vya ardhi bila kuarifu wenye shamba. Mkusanyiko wetu unarejelea taarifa ya kutamausha eneo la Utange, Mombasa, vijana watatu wakiuawa na polisi kwa kuwahusisha na uhalifu.
Na walivyoitwa wakaulizwa kama wanafanya biashara gani, wao wakajieleza kama sisi tunauza mitumba, ndio hii hapa.
Hata hivyo, polisi wanadai vijana hao ni wahalifu waliokuwa wakisakwa.
Why do these organizations talk only when a criminal is affected?
Polisi wanasema Bilal Masudi, Ramadhan Masha na Juma Kisao ni wanachama wa genge la wahalifu Kisauni, lakini wazazi na mashirika ya kijamii wanasema ni kisa cha mauaji ya kiholela ya polisi. Mark Namaswa, KTN News.
Wengine kwa